Ah, yes.
Yes.
Leo nimekuja na yeye.
Eh, mzee.
Yaani nimeona hata nani mzee?
Si ni mzee
Mzee asiwe
Wacha kuniita mzee.
wangu.
na asiwe ni mzee wake.
Hebu nunua nyama kama hiyo ndio ujinga mmezoeana hapa na mtu wa kuuza nyama.
Si eti nimezoea.
Okay, sawa, okay, sawa. In short, ulikuwa
Mzee, mbona
Niweke nini?
unatakaje kijana?
Niweke.
unamuita?
Kijana ulikuwa unatakaje?
Hiyo tabia
Wacha
Wewe ni kijana
ndio maana
kuleta sira
wewe?
acha kunileta.
mpaka kwa duka.
Nunua nyama kama unanunua nyama.
Niweke hapo ya nini matumbo.
Angalia ndevu.
Leo nataka matumbo. Niende nimkarangie eh.
Matumbo. Matumbo ya pesa ngapi?
Nipe tu ya 200. Siko sa.
200 gani ni 150.
Nini 150 ya kilo moja ama ya 150?
150. Matumbo 150. 150.
Tuelewane mzee.
Hauna kilo ya kupima 150.
Boss, tuelewane.
Bwana.
Matumbo ni 200 yawa.
Tuelewane wewe. Unataka ya 150 ama ya 200?
Wewe ndio Abdalla ama wewe ndio mwanangu Abdalla?
Mimi ni Hassan ama Abdalla ama yeyote utaniita, unatakaje?
Niwekee matumbo ya 150, 200 unataka kukula na nani?
Matumbo hakuna matumbo ya 150. Matumbo
Weka matumbo ya 150.
Matumbo ngoja kwanza, wewe naona uko na shida. Mambo mami.
Poa sana, habari yako?
Niko salama.
Tuweke matumbo ya 150.
Ya 150. Haya, aside.
Sisi ndio tulitangulia hapa, wacha kuya nene.
Na sisi tunataka nyama kilo 4.
Si ungoje na hiyo kilo ine yako.
Kilo 4. We ngoja. Sasa nikuulize.
Sasa una argue juu ya matumbo ya 150 we na wewe.
Kwani mna kwenda huko? Wana tuwekee ya 150.
Ya 150 na wewe nyama kilo 4.
Bwana niweke nyama.
Sasa ndio ukompare hizi vitu.
Eh, nyama kilo 4.
si Yesu tusabu kwanza shwari.
Sawa, nawapea. Tuelewane mzee. Ni utaratibu mimi nataka, sawa?
Mimi sio mzee.
Sawa kijana, mtoto. Tuelewane mtoto hii.
Bwana niwekee matumbo ya 150, si ndio
Na
Kwani
tulitangulia hapa.
wewe nyama kilo 4.
hao wana argue juu ya matumbo?
Tunataka nyama kilo
Mule
Yaani
4.
mmechukua loan mnakuja kununua nayo nyama ya wacha kuniletea nini?
odiwo leo unanunua nyama ya 400.
Si
Kwani mna
Kilo 4, si 400.
alizalipwa. Kilo ine gani? Wacha kutuletea mdomo.
kilo 4 si ya
Aya, ngoja kwanza, ngoja
Wacha kutuletea mdomo
400, mdomo
kwanza.
wewe.
gani?
Landlord amewatuma.
Wewe kilo ine gani? Kilo ine gani?
Landlord mgani?
Wacha kuniletea mdomo mimi.
Mnajuana bwana.
Hata tuwajui caretaker mgani?
Si huyu ni caretaker. Caretaker anaweza nunua nyama ya kilo 4 na mimi.
Sasa nasema niwapee kilo 4 alafu nikupee
We tuweke nyama kilo 4.
Wacha
matumbo yako.
Exactly.
kuniletea hiyo michezo yako
Bwana,
Landlord amewatuma.
mdomo.
matumbo iwezi saviwa mbele ya nyama
Ya
Wacha
kilo 4.
nyama na bado wana bargain ati oh 250 sijui 200.
kuniletea mdomo bwana. Hiyo mwanya yako toa hapa. This is a butchery. This is not a mwanya place. This is a butchery.
Bwana, angalia hii kitu na logics.
Wacha kuni lodging gani?
Matumbo ya 70 bob inatangulia nini kilo 4?
Unaleta mambo ya lodging hapa. Lodging gani? Lodging gani?
Mbona unampush kwa nini?
Relax.
Unaleta mambo ya lodging?
Bwana, 70 bob na
Wewe tusabu
Aya,
Wacha kuniletea mdomo
kwanza,
nyama ya kilo
tuelewane,
bwana.
4.
Wacha
tuelewane.
tumekuja hapa ya kwanza.
kuniletea mdomo wewe.
Sawa, tuelewane. Oi, tuelewane.
Fanya hivi.
Huyu msichana atakumaliza, amekuweka kununua nyama kila siku.
Tuelewane. Ni nani wa kwanza?
Na usikii, hata ukiambia usikii.
Sawa, umemaliza.
Do the do before they do that.
Nitamaliza na njia gani?
Wacha tuuziwe.
Bwana,
Namaliza na njia gani?
Tunanunua matumbo ya
hebu anza.
Ah, tutauzia nani
pesa mingi.
Huyu
hapa sasa?
Wacha
msichana
Fanya hivi.
kuniletea mdomo wewe.
Bwana, 150 na kilo 4 ya
atakurudisha nyumbani.
Kilo
Acha kuna
nyama.
Surely.
kilo ine ende unaenda kupikia nani?
4, sawa. Aya, na wewe?
Tuweke 150 bwana, kama unataka kuuza wewe unaniambia nini?
Bwana wetu tupimie nyama kilo 4 tuende.
Abdalla wewe.
Tuache mkibagain. Mnabagainia matumbo.
Acha kuniletea mdomo wewe.
Odiwo msichana, huyu msichana atakurudisha nyumbani.
Tuko na allergy ya umasikini. Nyinyi mkuwe na umasikini tu.
Kwani lazima tufuate mali tunanunua?
Ah, sasa nitaanza na nani?
Anza na sisi.
Lazima tufuate.
Kilo 4.
Na sisi kwa nini?
Kilo 4 ya nyama.
Sawa.
Wachana na matumbo.
Wacha kuleta mdomo bwana. Bwana tuwekee matumbo bwana.
Matumbo ya 150 pia ni matumbo.
Huyu ni kama sponsor wake amemtumia pesa.
Niambie.
Hakuna siku maskini itakuacha kama bado unakula matumbo bwana.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Imagine ati matumbo.
Peleka hiyo mwanya yako kwa buchari ingine huko, mali watu wanaokopa deni.
Weka kilo 4.
Wewe unakuwaga na wivu sana wewe.
Umekuja hapa kukopa unaniambia nini?
Hatukopi, tunalipa cash.
Unakuja
We live
Hatukopi.
kukopa hapa bwana.
once.
Wewe ndio umekuja kukopa. Una argue mpaka ati oh matumbo ni
We live once.
Bwana tukatie hiyo matumbo.
150, sijui ni 200, sijui ni 300.
Wacha kuniletea mdomo wewe. Hata unaharibu customer wengine.
Netua.
Customer, kuja.
Matumbo haitawahi tangulia nyama.
Tupimie nyama kilo 4 si tuende.
Kilo 4 unapeleka wapi?
Haitawahi. Tuko na
Kukula.
Unajua hata kukula nyama kilo 4.
cash.
Odiwo si msave, hata mkipata pesa si msave.
Wacha kuniambia nini?
Sasa unakuja unanunua nyama mara moja.
Kesho kesho anakuja kuomba kiberiti.
Kesho utakuja kuomba chumvi kwetu.
Kiberiti,
We na
Si
huyu
ile era.
msave yawa.
anaombanga kiberiti kwangu huyu.
Huyu msichana atumia akili.
Wapi huyu?
Yaani mtu umepata pesa hivi
Tumia akili madam,
Hiyo ni wivu mko nayo, juu
unanunua nyama kilo 4.
wacha kuweka the big question tonight.
mnachukua matumbo.
Aya, sasa nitatengeneza matumbo na nitengeneze nyama kwa sababu mnapiga kelele.
Nyama ya nene pesa ngapi?
We fanya hivi, tupime nyama kilo 4 tuache wakibagain hapa.
Sawa, hii ni kilo 3 alafu nakupea kilo.
Bwana ukiwapimia mbele yetu sitakuja hapa tena.
Hii ni yangu.
Hii ndio yetu.
Bado.
Hii ni yako gani?
Kilo
Hii ni yako gani?
Na waje basi niwafungie.
4, kilo 4.
Kilo 4 mnapeleka wapi?
Wewe unataka matumbo ya kilo ngapi?
Usikate.
Hauna akili wewe. Unadhani wewe ni brown is reasoning.
We
Uri brown sio reasoning.
Bwana, kilo 4, si ndio?
Huyu msichana atakumaliza.
Eh, nakupea kilo 4.
Kilo 4 gani mna 4?
na wewe si concentrate na bibi yako na
Na nyinyi mna save
Mbona
huyo hapo.
nini?
Wewe unarudisha Odiwo nyumbani.
mnanunua hapa na ukikuja kununua hapa?
Na si concentrate na huyu Lencer.
Odiwo huyu msichana ndiye atakurudisha nyumbani.
Kwani mbona unanunua mbele yetu?
Ai.
Muna save nini?
Acha kuniletea mdomo.
Juu mna bargain kuhusu matumbo.
Acha kuniletea mdomo ati unadhani umeoa mzungu.
Madam, wewe ndio unarudisha, unapiga wa baba chini wewe.
Huyu sio mzungu.
Eh? Huyu Diwanga angenunua hata nyama ya 50.
Na
Sasa hii anakuja na kilo.
Ndio kuomoka, ndio
Migorian,
Na si inaitwa
kuomoka.
Migorian.
kuomoka.
Migorian, wacha hiyo madharau, wacha hiyo madharau.
Inaitwa kuomoka.
Hakuna madharau, nakupimia matumbo yako. Wewe tulia.
Nipimie matumbo ya 150.
But after ushapimiwa nyama
Matumbo is very healthy.
After nyama.
kilo 4, iko na healthy gani?
Matumbo is very healthy. It's very healthy.
Healthy man, iko na healthy gani?
Wacha kuniletea mdomo wewe.
Wewe ndio uko na mdomo na wivu wewe kwenda.
Hata inafanya akili ifanye vizuri.
Hatuaibiki kubishana juu ya matumbo.
Wacha kuniletea hiyo mjinga yako wewe.
Imagine juu ya matumbo ya 100.
Bana na Odiwo. Wacha kuniletea hiyo mjinga yako.
Umekuja kukopa hapa mnadhani iko wapi hiyo pesa yenu?
Hatukopi, tunalipa na M-Pesa, hatukopi.
Iko wapi hiyo pesa? Hakuna.
Bwana Kilimani ni mbali bwana, hebu pima nini
Tunakopa nini?
Kilimani gani?
Harakisha.
Unaishi Kilimani ana unaishi Kilimani ama Mukuru?
Haya sawa, haya.
Acha kuniletea mdomo mimi.
Matumbo yako ndio hiyo.
Unalipa. Unacheka nini? Nadhani mimi ni bwana yako mwenye fikiri. Huyo bwana yako mwenye fikiri sio mimi.
Gai.
Mkuru ni wewe.
Hiyo ni matumbo ama hiyo ni
Mkuru ni wewe.
Acha kuniletea mdomo.
nini?
Nyama kilo 4 sio mapenzi.
Hii
Sio mapenzi.
Ni mapenzi, mko na
mnapelekea umbwa.
You will divorce, you will divorce.
wivu. Divorce who?
Hauna
Divorce
Hii ni ya umbwa.
akili.
nani? Nyinyi ndio hamna akili.
Unakuja kununua nyama, wacha kuzika hii nyama.
Mna argue juu ya matumbo ya 100.
Kula vizuri, wachana na dog food bwana.
100 gani?
100.
Wacha kuniletea.
Wachana na dog food.
Na leo umenionyesha
Sisi tunanunua nyama kilo.
Kula.
tabia yako. Watu wakikuja kununua nyama mingi unanifukuza.
Ah ah. Nasi ndio hiyo mimi nimekupea yako ya kwanza. Si unitangulia.
Huyo amekuja kwa deni.
Na si unitangulia ya matumbo.
Enda na matumbo ya 150 huko.
Umekuja kununua wa deni.
Deni
Toka bwana, nataka
Deni.
gani?
kwenda kutoa pesa kwa
Deni gani? Uko
Deni.
nini?
na wivu sana wewe, uko deni gani?
Unanunua nyama ya 400 na nyama itakula.
Aki uko na wivu.
Nyanya nini panya.
Kwani kuna pesa yako tunatumia?
Panya itakula.
Hakuna
Wacha
Kuna pesa yako
siku maskini
kuniletea. Ile nyumba yenu hata haina kitu ya
tunatumia?
itawawacha.
Pelekeni umaskini
kufunika sufuria.
Maskini hawezi kuwawacha.
mbali. Pelekeni huko umaskini.
Ile nyumba yenu haina kitu ya kufunika sufuria.
Ne, wananunua nyama kilo 4 na wana mattress.
Hawata mate, mnalala chini.
Ni wivu inawasumbua.
Mnalala chini kama mende na unakuja kununua nyama ya 400.
Ndio kuomoka.
Bora usingizi, si ndio baby?
Wacha kuniletea.
Unaomoka kwa nyama na mnalala chini.
Sisi tuna save.
Yeah.
Challenge umaskini,
Hakuna
We challenge
challenge
kuchallenge, wacha
umaskini. Tupime
umaskini.
kuniambia peleka hiyo mwanya yako huko.
nyama kilo 4.
Utachallenge umaskini na matumbo ya 70 bob.
Unanunua nyama na uko na mwanya, nani mifupa itafika wapi? Wacha kuniletea mdomo
Behave vile kama uko na
Nani
mimi.
pesa.
Baby mwari hivyo tuweke nyama.
atatafuna nyama na mwanya?
Sawa, nawekea.
Wacha tukutolee pesa, tunakuja tupate
Aha.
Hawa wako na wivu
umekata.
Sawa, sahi sahi.
na umaskini inawasumbua, wanaomoka nini?
Hawezi omoka. Hawezi omoka.
Ulete cash.
Tulale kwa mattress, tulale chini, bora tunakuja.
Wacha tutoe do. Tunaku. Wachana na watu watakurudisha nyumbani. Matumbo ya 70 bob itangulia nyama.
Imagine.
Bwana, hata wewe kuwa na heshima bwana.
Aje.
Nasubiria basi, kuja na cash.